Nakupenda. Mnasema hayo lini? Mlisema maneno basi haya muondoke nayo haya. Nataka nikwambie ni kitu kimoja. Nisikilizeni, nataka nikwambie ni kitu kimoja niongezee. Hii ibada ya ndoa ndio ibada kongwe, na Ustaz Mohamed kasema hii ibada manake kabla haijaja swala, hazijaja ibada nyingine, kwanza ilikuja ndoa, baba yetu Adamu kumuoa mama yetu Hawa. Na mwisho wa dunia hii huko tunakokwenda, ukibahatika kuingia peponi, hizi ibada nyingine zote zimekufa. Hakuna swala, hakuna zaka, hakuna hija huko, hakuna kwenda dukani, sijui kama hakuna biashara, hakuna chochote. Kule kuna ibada ya ndoa. Ndoa hapa kama umemweka vizuri mumeo, kama maneno hayo yalivyo, au umemweka vizuri mkeo, basi kule yule mkeo anatengenezwa maumbile mengine mapya ambayo unaweza ukastaajabu, lakini utaozeshwa mahura aini. Kule peponi watu wanakwenda kuozeshwa mahura aini, unaongezewa wake. Anasema wale wanawake ghurban atiraba, makamo mamoja. Sio kama leo kikongwe kama mie miaka 70 na sasa hivi naposa miaka 13 nampata, lakini ukweli huyo mwanamke huyo ndio kweli. Miaka 20 huko 25 25 30 hapa hapa watu wote mwambie haya. Sasa leo kizee mimi miaka 70 wa miaka 10, mtoto miaka 15, au utakuta wanahitaji sasa hivi kuna msemo anaita shangazi. Mama basi ana mtoto miaka 15 nyumbani, ndio jamaa, ndio ndoa hizo babeshaji. Eh? Hakuna huko akhera, lazima tuambizane ukweli, tunakwenda huko hakuna, tuko kwenye hili jambo hili mnaliona hapa. Baadaye tutasikia linaongelewa. Sasa mchana hapa tutapigwa simu hapa. Lakini Ustadh Mohamed kasema tena, kataja sifa za wanawake wa kuolewa. Sifa moja, umoe mwanamke mzuri. Sasa hivi ukitaka upate mtihani hapo, umoe mwanamke mzuri. Kwanza atakuhangaisha na uzuri wake, halafu na watu wataka wewe ukitaka usiai tafuta mwanamke mbaya, yule ndo hatakiwi na watu kaoe. Nadhani ndio unaweza ukapata nusura. Basi mimi siwe na maneno mengi jamani, kwa sababu ya shughuli na wasemaji wapo wengi, mimi kazi yangu kusherehesha. Sasa nimeshasherehesha hapo kiasi, lakini mjue ndio ibada itakayosalia. We bibi we nani? Useme nashukuru, nisamehe na kupenda. We bibi mwenye juba jeusi. Na wenze na nasema ukaseme huko nashukuru, nisamehe na kupenda na mengine. Sasa zamu ya nibadilishe kidogo upepo namna Ustadhi Shafi nilipontaja kwanza alikuwa anapuma. Sasa Ustadhi Juma na wewe manake wasema.
Wana madrasa, wazazi. Mimi unajua nasimama hapa na huzuni sana, kwa sababu kwa mfano hapa Kibira nimebaki mimi peke yangu ndio niwakilisha wazee kwa mashehe. Hii ni alama mojawapo, kwa sababu mimi nilikuwa askari. Askari alichukua kundi kwenye vita, akienda vitani, wakapigwa mabrigedia wote na plani ya vita. Kumalizika kupigwa, akasimama sajenti mmoja akasema, tusikate tamaa askari, twende mbele tukapigane. Kweli yule sajenti akashinda vita. Mpaka leo sajenti kwenye jeshi ni mtu mkubwa. Na baadaye kulikuwa na nchi hapo inaitwa Liberia. Sajenti Samuel Doe yule ni sajenti, ni mtu mdogo sana kwenye jeshi, hawezi kuwa rais. Lakini kutokana na wale wazungu na ushujaa wake na umahiri wake kuongoza askari kwenda kupigana vita. Nasema hivi watu wa Kibira, hili jambo letusie watu wa Kibira kama ndio wenyewe. Hakuna mtu asiona jambo. Jambo lolote lazima atokee mtu liwe lake moja, ndio linaendelea. Lakini sura ya kina baba wa Kibira, nyinyi hapo pana waume zenu Kibira na watoto wenu Kibira. Leo mnabaki bada mimi na Mzee Maua.